Tujiepushe na kujenga magenge katika CCM. Viongozi wa CCM wajiepushe kuwa madalali wa watu wanaotaka nafasi za uongozi. Kuna mtu anakaa mahali anatuma watu tu. Unakuta kiongozi wa chama wa ngazi ya tawi, kata, wilaya na wakati mwingine mkoa, ana jina lake mfukoni, anatembea nalo. Kwa sababu tu katengenezewa utaratibu wa vifedha kidogo, anageuka kuwa dalali wa mgombea. Kama kuna kitu kinaweza kikadhoofisha chama chetu ni viongozi wetu kukubali kuwa madalali wa wagombea. Kataeni. Mtu anayetaka kukufanya wewe dalali wake, tafsiri yake ni kwamba ameisha kupima, amegundua kwamba unanunulika, amekudharau na ameamua kukutumia. Kwa hiyo ukipita karibu naye anakupongeza, ah, kijana wangu safi sana, unafanya kazi nzuri. Na kesho yake akipita mke wako au mume wako karibu naye, anawaambia wenzake, yule ndio mke lile dalali langu, au yule ndio mume wa nani, lile dalali langu. Anakudharau. Wako watu kwenye ngazi za uongozi wanapewa rushwa ili waite vikao vya kamati ya maadili kuwashughulikia wanaojua watagombea nao. Wanakupunguza kasi, wanasema. Tukatae kwa nguvu zetu zote madalali wa kisiasa. Tujenge umoja kwa nguvu zetu zote. Lingine ambalo ni muhimu sana, tushirikiane wote kufanya kazi kubwa ya kutangaza yaliyofanywa na serikali za CCM. Wamesema wenzangu waliotangulia, wana CCM msione aibu. Kazi tulizofanya zinajieleza, lakini bado tuzisemee. Mmeona hapa kama miujiza, miaka mitatu tu kazi zilizofanyika Njombe ni kama miujiza. Lakini mseme, wananchi wajue. Kuna wakati mtu anasahau, kuna wakati mtu anaiona barabara au kituo cha afya anafikiri kilikuwepo miaka 50 iliyopita, kumbe kimejengwa mwaka jana. Maana maisha yana mambo mengi, kusahau kunakuwa kwingi. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima tu tunakumbusha mara kwa mara bila kuchoka.